Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Rafiki yangu, msikilizaji wangu, nikukaribishe katika siku ya tano. Letwa na yeye mimi Pastor Leonard Mburi. Na somo linasema kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Siku ya tano katika mfululizo wa siku za maombi, 10 za maombi. Somo linasema kulenga mambo muhimu katika maisha yetu. Fungu elekezi linatoka katika kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 9 na wa 10, nalo linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Rafiki yangu, Mungu wetu anatamani tuwe tunalenga mambo muhimu katika maombi yetu. Maombi yetu yawe maombi yanayolenga mambo muhimu. Mambo yetu muhimu yale ndiyo tumpelekee Mungu kwa wakati sahihi. Kuna mambo ambayo sio muhimu, ndiyo Mungu anafahamu yako mambo ambayo sio muhimu kwa wakati huu, lakini yale muhimu kwa wakati huo mwambie Mungu, muombe, mwambie Mungu atatimiza hitaji la moyo wako. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu si mtu hata aseme uongo. Rafiki yangu, ahadi za Mungu ni za kweli na za haki. Kinachotakiwa katika maisha yako ni imani yako kwake. Tegemee yeye, muombe yeye, ndiye atajibu kwa wakati sahihi. Nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Siku ya leo tena Mungu anatamani tuwe watu wa kulenga mambo muhimu katika maisha yetu. Focus kwenye hitaji lako kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi. Kuna mambo ndiyo tunahitaji mengi ambayo Mungu tunatamani atufanyie, lakini yako ambayo sio mahitaji yetu kwa wakati huu. Mwambie Mungu yaliyo mahitaji yako kwa wakati huu. Yale ambayo sio ya haraka kwa sasa, yaache kwanza. Focus kwenye lengo lako kwa wakati sahihi. Mungu akubariki rafiki yangu tunapoendelea na maombi ya siku 10 hizi. Mungu akutie nguvu, akupatie hitaji la moyo wako. Mungu ndiye kiini na ndiye ambaye anabadilisha maisha ya kila mtu. Maombi ambayo yanampendeza Mungu yanaanza na shauku ya kuwa pamoja naye. Hayaanzi na matakwa na mahitaji yangu. Wakati maombi yangu hayajatia nanga katika uhusiano huu na upendo wa yeye, yanahusiana na matakwa yangu zaidi kuliko kwa Mungu na mapenzi yake. Mara ninapoelewa kuwa uhusiano wangu na Mungu ndio kitovu cha maombi, maombi yangu hupata mwelekeo mpya kabisa. Ninaanza kufikiri na kuomba kutoka katika mtazamo wa Mungu. Ninaanza kufikiria na kuomba kutoka kwa mtazamo wa Mungu. Ninaanza kutazama maombi yangu, matakwa yangu na matamanio yangu ya maisha yangu yote kupitia macho yake. Mtazamo huu unafanya maombi kuwa ya maana. Ondoa kipengele cha uhusiano kutoka kwenye maombi, na kisha maombi yanakuwa ya upande mmoja, ya ubinafsi na mbaya. Rafiki yangu, tusiwe na maombi ya namna hiyo. Nikutie moyo, unapoomba ombea na ndugu zako, jamaa na marafiki, lakini lenga hitaji la moyo wako. Lenga maombi yako maalum kwa wakati maalum, kwa muda sahihi. Mungu wa mbinguni atakujibu kwa muda sahihi na kwa wakati sahihi. Na ndio liwe hitaji lako. Tubadilike rafiki yangu, tusiishi kwa mazoea, tunaomba tu pasipo kujua nini ambacho tunatamani Mungu atufanyie kwa wakati gani. Basi tamanio la Mungu ni kwamba tuwe tunalenga mambo muhimu katika maisha yetu. Mungu akubariki unapoendelea kuelewa maneno yake na kujifunza na kubadilika, ili tuwe tunalenga mambo muhimu katika maombi yetu tunapokuwa tukiomba. Mungu akubariki unapoendelea kusikiliza na kuendelea na siku hizi 10 za maombi, akupatie hitaji la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.